Kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Dereva wa lori ambaye hajajulikana jina lake anadaiwa kusombwa na maji katika kijiji cha Nyancheche kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Mtu huyo alisombwa na maji Aprili 25 wakati akijaribu kupita katika eneo hilo ambapo gari lake lilizama na jitihada za kumtafuta zinaendelea. Akizungumza wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza katika eneo hilo, mkuu wa wilaya hiyo Emmanuel Kipole amesema wananchi kwa kushirikiana na jeshi la polisi wanaendelea kutafuta mwili wake.
Kwa kama tulivyokutaarifu juzi, mvua ya Jumamosi ilianza asubuhi alfajiri saa 12. Actually imenyesha sehemu tu kidogo ya Sengerema ikaenda zaidi upande wa Geita. Matokeo ya mvua hiyo kuanzia Jumamosi jioni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na Jumapili hatukuwa na mawasiliano na tarafa yetu ya Nyancheche hii. Lakini vile vile halmashauri yetu yote ya Buchosa haikuwa na mawasiliano kwa sababu maji yametawanyika sehemu mbili, yanapita mengine huku, mengine yanapita kule. Kwa halmashauri ya Buchosa yote jana na Jumamosi jioni hatukuwa na mawasiliano, ilikuwa imekata. Na hizi barabara za tunnels ziko tatu zilizokatika. Hii ya kwanza, ya pili iko ile ya Busisi kwenda Ngoma kwenda kuunganisha wilaya ya Nyang'hwale, lakini vile vile barabara nyingine ya tatu iliyokatika ni hiyo ya kutoka Sengerema mjini kwenda Buchosa, na imekata. Tunamtafuta mtu mmoja ambaye alichukuliwa naye maji hapa. Timu ipo ya askari na wananchi, tunashirikiana nao kuendelea kuona kama tutaweza kumpata mwenzetu aliyepotea. Asante.
Naye Mongella ametoa siku 7 kwa wakala wa barabara mkoani Mwanza na wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA kuhakikisha barabara zote ambazo hazipitiki ziwe zinapitika.
Ambavyo tumeona, tumetembelea leo kuanzia Jumamosi kwenye maeneo ya wilaya yetu ya Sengerema pamoja na wilaya zingine. Tutaendelea tena kukagua kesho na kesho kutwa. Kama tulivyoona hii barabara ya kutoka Tunyenye kwenda Nyancheche nayo imeelezewa na wenzetu wa TANROADS wanasubiri maji yapungue. Bahati mbaya niwape pole sana wananchi wa eneo hili kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anataka kuvuka akachukuliwa na maji, na tunaona polisi kwa kushirikiana na wananchi wanaendelea kumtafuta. Tunategemea watampata tu kwa sababu wenyeji wa eneo hili wapo. Lakini mkondo huu tunaujua ndio unatokea Geita Kasamwa huko, ndio unashuka mpaka unaenda kupita eneo lile ambalo tunatoka Busisi kuelekea Ngoma mpaka Nyang'hwale, na kule nako chini barabara imekatika kwa sababu ndio inakoingilia ziwani. Sasa barabara imekatika na wenzetu wa TANROADS wanasubiri maji yapungue ili waweze kutoa nafuu ya wananchi kuendelea kupata huduma. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba hatujapata maafa makubwa, ukiondoa kupoteza maisha ya mwenzetu huyo mmoja, lakini tunajua wenzetu TANROADS na TARURA na makandarasi wao wako site na wote ni mashahidi, na maelekezo yangu ni kwamba makandarasi hao wasitoke site. Tumeona hali ya mvua ilivyo, tunafikiria inapungua, kumbe inakuja kwa nguvu kubwa zaidi.
Tangu majuzi ile mvua kubwa iliponyesha ilileta adha kubwa eneo hili, na sio siri tunateseka kwa sababu gari hazipiti, na wengine ni wagonjwa, huduma kwenye maeneo yetu kule inakuwa ni shida, inalazimika kuja huku inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hali ni mbaya.
Tatizo la hapa imekuwa ni siku nyingi. Shida mvua ikinyesha maji yanapokuja hapa barabara inaharibika. Na sana sana takribani wiki moja wiki mbili iliyopita, shida inayopatikana ni watu kushindwa kupita hapa kwa magari hata pikipiki pia. Hususan siku ya jana hapa pikipiki nyingi sana zimeharibika kwa ajili ya maji kujaa. Kwa maana hiyo serikali tungeiomba ifanye utaratibu wa kutengeneza daraja la kuaminika au barabara ikatengenezwa kwa kiwango fulani kukidhi tatizo hili.
Subscribe Mwananchi Digital.